Bila shaka umzima, karibu sana. Hii ni Kibiashara Zaidi na ni utaratibu mzuri ambao huwa tuko nao kuhakikisha kwamba tunazungumza nawe mfanyabiashara mwenzetu, wewe ambaye unatufuatilia kwenye Kibiashara Zaidi kuhusiana na biashara mbalimbali. Na hapa sio biashara tu, tumekuwa pia tukipita masokoni kuangalia biashara zinafanyika kwa namna gani, utaratibu, ratibu na vitu vinginevyo vingi sana. Sasa wote twafahamu tuko mwisho wa mwaka lakini pia ni msimu wa sikukuu. Nami nimefika katika moja ya soko kuja kupiga nao story kufahamu hasa hali ya biashara iko vipi, lakini pia kufahamu bidhaa upatikanaji wake ukoje, lakini vile vile uhalisia wa uvuaji uko vipi. Mimi ni John Lupokela, leo nipo katika soko la samaki Msasani.
Kibiashara zaidi.
Yes, sasa kabla kwenda kuzungumza na wafanyabiashara wengineo, inawezekana pia tukazungumza na wavuvi na wengineo wengi sana. Hebu tuzungumze na mwenyekiti. Huyu ni makamu mwenyekiti wa soko, atajitambulisha vizuri zaidi ili tupate ABC kuhusiana na soko hili. Ni soko la namna gani? Tumeshuhudia soko kama la Feri kule namna ambavyo uhalisia ulivyo, na nikazungumza na kiongozi wa pale atuambie na yeye usimamizi ukoje, samaki wa aina gani wanapatikana hapa, wanunuzi ambao wanawategemea na wenyewe ni wa namna gani, ni hapa hapa ndani vipi au mpaka nje na mambo mengineyo mengi. Karibu sana mwenyekiti, habari za wakati huu ndugu yangu makamu mwenyekiti?
Naam, habari nzuri, habari za asubuhi na wewe?
Salama kabisa. Sasa makamu, hii ukiweka hapa ukiweka hivi inapendeza.
Naam,
Mimi langu jina ni John Lupokela makamu, na wewe?
Mimi naitwa Mikidadi Mshindo Abdalla, pia makamu mwenyekiti na ni mvuvi. Nashukuru Mungu, usalama na amani umetawala katika nchi yetu, ni jambo kubwa. Mungu afanye wepesi hivyo hivyo. Na kwa kuwa umekuja kututembelea, hali ni ya kawaida, mambo ni mazuri, sio mambo mabaya.
Ndio.
Kwa sababu kupatikana kwa samaki siku anakuwa hivi, siku inakuwa hivi. Yaani ndio mila na desturi iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kuna siku inakuwa neema nyingi sana, samaki wengi sana, kuna mpaka samaki unakuwa wanunuzi nakuwa hakuna. Hata watu hawa wanaoitwa wachuuzi ambao kwamba wananunua na kuuza wenzetu, kwa sababu yote ndugu moja.
Ndio.
Nao wanakuwa na samaki wengi. Sasa ukija na samaki anatamani kununua, lakini akiangalia na stock yake wapo wengi. Sio kitu kibaya sana. Nashukuru kwa hilo na mmefika kwetu na mmewapokea, na hali mnavyoiona ndo kama hivi.
Asante sana. Umesema hali ya biashara ilivyo. Kabla kwenda kwenye upatikanaji wa samaki, unaposema hali ya biashara sasa hivi, samaki wanapatikana kwa wingi, natamani kujua hilo moja, alafu wanauzwaje, lakini utuambie ili tusaidie kwa rafiki zangu.
Sawa, samaki wanapatikana na hali ya biashara sana sana kwa hao wenzetu wa wachuuzi hawa ndio wanajua magumu wa biashara yao. Sisi wavuvi tunajua kipato chetu.
Okay.
Unaweza mkoa kuna boti 50, katika boti 50 wakapatikana samaki kadhaa, wengine wakapata, wengine wakakosa. Naona huyu atalalamika, mimi nimekosa, nimeua msingi, wanaambia ah, bwana mimi nashukuru nimepata. Kwa hiyo ni hali ya kawaida kusema la ukweli. Unaona bwana, asipokuwa mtu atakwambia hali ngumu, hali ngumu, inategemea na shughuli zake au kazi yake anayoifanya. Na kila kazi ina ugumu wake.
Kwa hiyo nyinyi wa kule mnaotoa kule kwenye uvuvi kuja huku, mnauzaje kwa hawa wachuuzi?
Sisi tunauza kwa mnada, sio kwa kilo. Tunauza kwa mnada, wanawekwa hapo, wananalishwa.
Kibiashara zaidi.
Hebu tuanze, makamu mwenyekiti, soko lenu ni soko la namna gani na ni samaki gani wanaopatikana kwenye soko lenu? Karibu sana.
Sawa, soko letu bwana, samaki wanapatikana aina zote za samaki. Utakuja utapata red snapper, utapata ngulu, utapata songolo, kalambisi, jodali ndo wengi sana. Sewa ndo wengi sana kipindi hiki. Leo tunashukuru wanapatikana kiasi chao. Ukija jioni hapa kuanzia saa 12, saa 1, saa 2 wananadishwa samaki yao. Aina ya sewa, jodali wadogo, wakubwa, ndoalo, kuna samaki fulani anaitwa panji. Ndio kama unavyoona, kama itakuwa hapa hali mbaya, wenzetu nao wanakimbilia soko kubwa la samaki Feri, wanaenda kununua, wanaleta hapa nao wanapata riziki zao. Wanaweza kununua kule kwa kilo au kwa kwenye mnada kama hivyo, sababu Feri samaki wanatoka sehemu nyingi katika nchi yetu. Wanatoka samaki Mafia, Unguja, Tanga, Kilwa, wanaletwa soko la Feri. Kwa hiyo inakuwa kidogo ndio hivyo. Ipo siku nyingine zinakuwa za ukame, kama unavyoona mtu amepanda mahindi yameungua na jua, unaona bana. Na ndio kawaida ya ndani ya kazi zetu tulizoumbwa na Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa sawa. Na Wanunuzi wa hapa kwenye soko lenu hasa ni wa ndani peke yake, wa nje au ikoje hasa kwenye ishu ya wateja wanunuzi? Karibu.
Wanunuzi hapa kuna wa ndani ya soko na wengine wanatoka nje ya soko. Wote wanakuja hapa, ndio tunaita wenyewe walaji. Unaona bwana, kuna wengine wachuuzi nao kama wapo wanaponunua na kuuza wanatoka feli wanakuja huku jioni saa kuanzia saa 12 na wanakuja kununua samaki hapa kwetu. Nashukuru wanakuja kuleta, tunapata faida kwa sababu unajua unapokuja mgeni kuna kuwa na changamoto zake naye. Naona anaweza akapandisha bei ikapungua. Kwa ndio hivyo maisha yanaenda.
Yaani mnamaanisha wateja mnawapata. Je, wanakuja mpaka raia wa kigeni?
Raia kigeni humu ndani kwa wenzetu wanaochuuza hawa wanakuja Wachina ndio wengi sana. Wazungu siku hizi wamekaa. Unajua sasa hivi nchi yetu imetawaliwa sana na Wachina. Wachina ndio wametawala sana, sio kama zamani wanakuja wazungu hapa. Na sasa hivi kuna Mchina hapa mwingi, Wanakuja kununua samaki, kaa, plonzi, kamba. Naona bwana. Ndio kidogo nao wanakuja wanachangamsha changamsha.
Kibiashara zaidi.
Yes, bana, baada ya kuzungumza na makamu mwenyekiti na tukafahamu mambo mengi sana kuhusiana na soko hili, sasa ni wasaa mzuri zaidi nipige story na wafanyabiashara, sawa bana eh? Tufahamu hali halisi iko vipi na mambo mengineyo mengi. Utasikia pia hapa wachuuzi na wenyewe wanasemaje. Bwana Priva, njoo hapa tupige story na wadau mbalimbali kujua uhalisia ukoje. Hapa unavyoona ndio samaki wenyewe sasa. Ukiniuliza huyu samaki gani, jibu nitakosa. Ukiniambia huyu na yule mkubwa ni yupi, jibu nitakosa, lakini wako wataalamu hapa.
Kibiashara zaidi.
Kiongozi, habari za wakati huu ndugu yangu?
Safi kaka, vipi hali?
Salama salama, pole na kazi ndugu yangu.
Tunamshukuru Mungu bwana, tunaendelea na kazi. Ndio bwana.
Mimi langu jina ni John Lawrence Pokera, na wewe kiongozi?
Mimi jina langu naitwa Haji Mwalimu.
Kibiashara zaidi.
Yes bana, nimekuja kupiga nanyi story hapa kidogo nifahamu hali halisi iko vipi kwenye masuala ya samaki, lakini pia soko lenu kwa ujumla. Kwa kwanza nimekuta unachangua hivi na vitu kama hivyo, wanasema unapara samaki, si ndio maana yake?
Unapaa kupara na vitu vingine hivyo, tunapaa.
Unapaa samaki.
Tunapaa samaki eh.
Sawa bwana, hawa samaki aina gani na bei zake huwa ziko vipi? Hilo ni moja, lakini hali ya upatikanaji wa samaki sasa hivi ukoje? Anzia hapo.
Kwanza nianzie kwenye samaki kwamba hawa ni samaki gani? Hapa kuna mchanganyiko wa samaki. Kama kule kuna dagaa ambao ni aina ya sime, na hapa kuna samaki wakubwa ambao kuna changu, kuna janja, kuna pandu, kuna komba, kuna aina nyingi, kwa sababu hawa ni samaki ambao wanavuliwa na mishipi, kwa hiyo wanakuwa huwezi kuwa fix kwa moja kwa moja kwamba ni samaki fulani. Kwa sababu hawa ni samaki ambao wanatembea. Kama anatembea na maana yoyote anaweza kaingia, kwa hiyo anapatikana katika muda huo.
Na bei zake?
Bei zake, kwa sababu hawa wanapokuja wanakuja tunafanya mnada. Sio kwamba mnapatana. Ni kwamba kuna mnadishaji, yeye kazi yake kunadisha na sisi tunaweka filisi. Kuweka filisi ni kwamba akisema labda 100, wewe unaweka 10. Ina maana wewe unapanda. Mnapanda mpaka mnapofikia hatua kwamba imefika bei ya mwisho, watu wote ambao wameshindwa, yule ambao atasema bei ya mwisho ndio atakayekuwa amepata ule mzigo.
Na kwenye minada hapo, hebu tutoe kama sehemu ya elimu. Bei ya chini huwa ni shilingi ngapi na bei ya juu huwa inafika mpaka shilingi ngapi?
Bei ya chini unaweza kukuta mpaka shilingi 10,000, ya juu unafika mpaka 30, 40, inategemea na samaki wako size gani na ukubwa gani.
Sawa. Hali ya upatikanaji wa samaki sasa hivi baharini ikoje hasa?
Hali sio nzuri sana kwa sababu kipindi cha katikati hapa ilikuwa samaki tunanunua bei kubwa sana. Yaani katika siku hizi mbili tatu ndio kidogo nafuu imeweza kupatikana, lakini kwa hapa nyuma ilikuwa hali mbaya sana kiasi kwamba samaki tulikuwa tunanunua kwa bei ya juu sana. Kipindi hichi cha nyuma ambacho kilikuwa na machafuko chafuko na nini, samaki ndio ilikuwa shida zaidi kwa sababu ya watu walikuwa wanaenda baharini, hawakuwa hawaendi kutokana na jinsi ya kupata petroli ambazo ndio ni ambazo ni nyenzo ya muhimu, kwa sababu wanakwenda na vyombo vikubwa.
Kwa hiyo wakienda na vyombo vikubwa, na maana lazima wapate petroli ambayo itawasaidia katika kuwafikisha kuna kwa kwenda. Kwa hiyo ikawa imeshida kidogo, na sasa hivi kidogo kwa siku hizi mbili tatu naona kidogo Mungu amejalia umekaa vizuri kidogo.
Kibiashara zaidi.
Hiki kibanda unachokiona nyuma sio kwamba tunalala. Hiki ni kibanda mahususi kwa ajili ya kuweka pale samaki. Alafu tunafanya nini mzee wangu?
Tengenezea samaki.
Tunatengenezea samaki. Sawa bwana, umesikia, hiki kibanda ni mahususi kwa ajili ya utengenezaji wa samaki. Na pembeni yake nimemkuta mwanamama hapa ambaye yeye ni mnunuaji wa samaki, amekuja kununua samaki. Natamani uweze kumsikia na kumshuhudia na wewe hali iko vipi kwenye ununuaji, lakini kule mtaani na wenyewe mambo yako vipi. Karibu sana mama, habari za wakati huu?
Salama.
Langu jina mimi ni John Lupokela, na wewe?
Mimi Ashura.
Ashura nani?
Ashura Mohamed.
Ashura Mohamed, hongera sana kwanza kwa ufanyaji wa biashara.
Asante.
Hivi hii biashara changamoto nini? Wewe unachukua unanunua unaenda mtaani. Changamoto ni biashara ya samaki.
Changamoto uuzaji. Uuzaji umekuwa mgumu.
Uuzaji umekuwa mgumu kwa nini?
Wateja hawapatikani
Wateja hawapatikani, ni kule mtaani sasa.
mtaani.
Lakini wanasema bwana, kwenye fungu kule ndo watu wanapata faida zaidi kule. Unachukua zako?
Inategemea wa mafungu faida ipo.
Wewe sio wa mafungu, wewe unauza?
Nauza wote wa mafungu wote ninao hapa, mchele wakubwa.
Kwa katika kuuza kwako samaki, kama mfanyabiashara wa samaki, ni samaki gani unaona huwa wanakupa zaidi faida kuliko wengine?
Samaki wote wana faida. Wakubwa wana faida, dagaa wana faida.
Sio kwamba wadogo ndio huwa wanaenda sana
Wote wana faida kwa mimi.
kulingana na uuzaji wako. Sawa, hebu turudi sasa kwenye hoja ya msingi. Natamani kufahamu hali ya biashara hapa unapokuja kununua, bei zikoje kama unavyonunua ndio ilivyokuwa zamani au sasa hivi wanawauziaje, na changamoto nini kwenye huku unaponunua wewe?
Kwa ununuzi sasa hivi, ununuzi upo juu. Uko juu sana.
Shilingi ngapi wanafanyia?
Yaani leo ndo kidogo tumenunua nafuu. Leo tumenunua ndoo 60
Ndoo moja 60,000.
ya dagaa.
Hiyo ni wale wadogo wale.
Mchele. Lakini kipindi cha nyuma hapo kama siku tatu zilizopita tulikuwa tunanunua ndoo 90 mpaka laki.
Mpaka 100,000. Au dagaa mchele hao.
Dagaa wao.
Acha bana.
Kwa hiyo bei iko juu. Kwa hiyo leo ndo tumenunua sisi, kwa sisi tunasema leo tumenunua nafuu.
Leo ndo kidogo imeshuka.
Leo na jana 70, leo 60, lakini siku za nyuma tulikuwa tunanunua hadi laki na.
Okay. Kwa hiyo huwa inapanda na kushuka. Na ni msimu gani huwa inakuwa juu zaidi na msimu gani huwa inakuwa kidogo afueni?
Tegemea na uvuaji. Haina msimu. Wavuvi wanavovua, wanavyopata ndio wanavouza.
Kwa hiyo sio kwamba bwana mwezi wa 12 mwisho wa mwaka inapanda.
Wanavyopata wao uko upatikanaji unavyokuwa ndio wanavyopandisha wao.
Kwa hiyo huu mwisho wa mwaka imepanda au imeshuka sasa hivi tu?
Panda, maana kama kushuka imeshuka jana na leo tuseme imepanda sana.
Imepanda sana. Sawa, hapo umeniambia kwenye dagaa mchele, vipi hawa wengine?
Hata hawa nao wana bei.
Shilingi ngapi mnanunua?
Hawa sio tunanunua shilingi ngapi, tunanunua kwenye mitungu. Unaweza siku kununua mtungo 15,000, siku 30,000, inategemea na ule mtungo jinsi ulivyokuwa. Kwa hiyo unaweza kununua mtungo siku 10,000, siku 15,000, inategemea. Maana mtungo unawekwa kwa size.
Hivi umenunua ndoo moja 60,000 au 100,000. Wewe kama mfanyabiashara samaki inarudi vipi?
Ukishanunua 100,000, akili kichwani. Inabidi kule uende upange tofauti unavyokuwa unapanga mwanzo.
Ndio.
Upunguze ili urudishe hela yako.
Hivi wewe biashara samaki kule mtaani sasa hivi mafungu shilingi ngapi?
Kwa mimi kwangu bado nauza 1000.
Ya muda mrefu hiyo.
Ndio bei hiyo hiyo. Mimi ninapunguza, naponunua bei napunguza fungu. Napunguza ujazo. Lakini kuna wengine wanauza 2000, lakini bei yangu ni 1000.
Kibiashara zaidi.
Yes bana, bado nipo katika soko la samaki Msasani nikizungumza na wafanyabiashara kuhusiana na hali ya biashara ya samaki katika soko hili, hasa ikizingatiwa tuko katika mwisho wa mwaka na msimu wa sikukuu. Wanasema kwenye nyama huko kunapanda bei na kwingineko kuna vitu kama hivyo, lakini huku hapana. Bwana, odi odi hapa ndugu yangu. Salama salama ndugu yangu.
Salama tu, vipi hali bwana?
Nzuri bwana, mimi salama. Langu jina ni John Lawrence Pokela. Na wewe ndugu yangu?
Mimi naitwa Adamu Walbadu.
Mwarubadu.
Adamu Mwarubaru bwana, hongera kwa biashara na pole pia kwa shughuli.
Asante, nashukuru.
Hali ya biashara ikoje hapa sokoni kwenu sasa hivi kwenye samaki?
Hali ya biashara bwana, kwa sasa hivi kusema ukweli, mwenendo wake yani mdogo mdogo sana, kwa sababu hichi kipindi cha kati watu walivyokuwa wanajitisha na ile tarehe 9, watu wengine walinunua samaki, kwa hiyo wengine wanao kwenye mafriza yao, na pamoja nayo huu mwezi wa 12 kuendea Januari inakuwa mara nyingi migumu kwa biashara, kwa sababu watu wana makodi yao ya mwaka. Watu wengine kama hawa walokuwa sio nchi wamesafiri wamerudi makwao miezi ya 12. Kuna ndugu zetu wengine wa Moshi nao pia wametoka toka wameenda mikoani kwao.
Bado watu wa Matombo hawajaenda Matombo.
Kwa hiyo bado biashara yani ngumu, yani changamoto ni kubwa ya biashara. Kwa hiyo unakuta tunaweka tu hapa ndo tunaenda kidogo dogo, biashara ya kukopesha ndo kubwa kuliko hata ile ya moja kwa moja ya keshi. Kwa sababu
Sasa hivi mkosho yani ile keshi tofauti, sasa hivi mkopo ndo kwa wingi.
mkubwa, kwa sababu unakuta kitu kama hicho ushanunua leo, hawa wanaweza kulala ukaona igoma linalala. Usiku ukenda tu kumfuata tajiri yako asharudi kazini, bwana nimekuletea samaki, mimi sina hela. Ah, bwana utanipa hata kesho, kumbe kesho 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 inapita mwezi ni, lakini ndo inabidi ufanye hivyo kutokana na kile kitu kisikuharibikie wewe. Kwa hiyo hali ndio ipo hivyo.
Kweli madeni makubwa sana yanayapata hapa rafiki yangu. Poleni sana.
Asante bwana.
Lakini hiyo unaosema sasa hivi biashara kama kidogo hivi sio kama zamani. Hiyo zamani ilikuwa uzuri wa biashara ulikuwa vipi na mpaka unachangamka, labda ulikuwa unauzaje, inakuwaje mpaka unasema tofauti na sasa hivi?
Mwanzo hapo kidogo unauza, na katika kuuza kwako, mfano kama tuseme hii miezi inapofika 4 5, watu wengi washamaliza maliza mambo makodi yao nini, kwa hiyo hata nao wanajiachia kwenye kula. Kwa hiyo uongo, na hata na sisi wenyewe kuwalipia watoto wetu hiji vijiada, mambo yanakwenda. Lakini sasa hivi wao wanadaiwa, sisi tunadaiwa, na hiyo mambo ya kutegemeana, sisi tunawategemea wafanyakazi wapate mishahara na ndo sisi mambo yetu yaende. Sasa yeye mtu unamkuta akikipata analipa kodi, anafanya mambo yake mengine. Kwa maana hiyo hana bajeti kubwa kuhusu masuala ya kula. Kwa maana hiyo ndio hivyo.
Samaki mwezi wa 12 uwe na doda tofauti na miezi mingine.
12 kwenda Januari ni ngumu mno, tena ngumu mno, na hii ni miaka yote tu. Hii hali wenyewe mpaka tushaizoea.
Okay, je, pengine labda mnawaza inapofika kipindi kama hiki kigumu kushusha bei au bei sasa hivi ikoje, imesimamaje?
Bei ya samaki kama wa baharini inategemeana na hali ya baharini. Unakuta kipindi kama hivi kidogo kukiwa na mawingu kidogo, hali ya samaki nao pia wanajificha. Yani kama vile nchi sisi tulivyokuwa na machafuko, mtu anajificha ndani. Kwa maana hiyo labda kutoka ile mara moja mtu njaa imemzidi. Kwa hiyo hata upatikanaji ule wa samaki unakuwa sio mkubwa, sababu biashara yetu ya mambo ya baharini inategemeana na samaki wamepatikana vipi, hali iko vipi na bei yake inashuka. Lakini bei, hali kama ngumu na bei pia juu zaidi ya hii tunaonunua.
Kibiashara zaidi.
Oe, nchaji vipi?
Poa, habari?
Safi, mimi naitwa Lupokela, na wewe?
Mimi naitwa Kasim Ali.
Bwana Kasim, unapaa samaki.
Napaa samaki hapa.
Bwana Kasim Ali, rafiki yangu, hali ya biashara ikoje sasa hivi ya samaki?
Hali ya biashara samaki sasa hivi samaki wanavulika kwa wingi tu. Mambo mazuri. Bahari imetulia na hizi mvua zinavyonyesha nyesha na jua limetoka, neema zinaongezeka hapa katika maeneo ya pwani, soko la samaki baharini kote. Samaki sasa hivi atakuwa anavulika kwa wingi kutokana bahari imekuwa sio mbaya. Msimu wa joto imekuja mvua, alafu mvua imeachia limewaka jua, samaki wanatoka kwa wingi sana.
Okay. Bwana, mwisho wa mwaka huu ukienda kwenye nyama kule tunapandisha bei na vitu kama hivyo. Kwa huku vipi huku kwa huku?
Twemiba.
Amesema usifanye chochote wewe. Narudia hivi, kwenye nyama kule watu wamepandisha bei, sijui maharage panda bei, samaki vipi bei anapanda na yeye au?
Na samaki naye anapanda bei kutokana na kila aina na samaki wake, kama wachangu wana bei zaidi.
Kibiashara zaidi.
Ndugu yangu salama.
Vipi kaka?
Mimi naitwa Lupokela, wewe nani?
Mimi naitwa Hamisi Abili Mnawi.
Wewe ni mfanyabiashara au?
Mfanya biashara.
Unafanya biashara gani hapa rafiki yangu?
Si ndio hao samaki?
Ah, ndo hao niliotoka kuongea na wewe. Ah, kwa biashara inaenda vizuri.
Nashukuru Mungu, Mungu atusaidie.
Changamoto nini sokoni hapa?
Wateja hamna.
Eh?
Wateja hamna.
Acha bana wewe.
Serious.
Mwisho wa mwaka unasema watu ndio wateja wanakuwa wengi.
Basi umeona soko tangia umefika kuna mteja amefika hapa?
Ya wanakuja kule na magari.
Hamna, hawa na kuna supu wanaondoka.
Huyu mbona akimbia madam vipi? Mbona akimbia?
Msalimie basi.
Kwa hiyo wanakunywa supu wanaondoka.
Wanaondoka.
Sasa nini kifanyike ili wateja waje wa kutosha?
Naona sasa hivi mwisho wa mwaka kifupi, wateja wengi wamesafiri. Wameenda makwao.
Na shule sasa hivi ndio imefungwa, wanafunzi wengi wameondoka. Kwa hiyo kuanzia Januari biashara itachanganya, lakini kwa sasa hivi kidogo wateja wengi wameondoka. Na hii swala juzi aliyosema kwamba kuna maandamano, ndio wateja wengi sana wamesafiri nchi za.
Sasa ile si hali ilikuwa shwari tayari, kuko vizuri.
Hali ilikuwa shwari mimi na wewe, lakini wajua wenzetu wale wala wapendi shida. Mtu ana hela zake anaondoka, anaenda kwao, anaenda kusikilizia maisha yanaendaje, akiona kama imetulia kama hivi anarudi.
Hivi hapa wateja wenu wakubwa ni wa ndani ya nchi au raia wa kigeni?
Wote kwa ndani ya nchi na raia wa kigeni.
Wote.
Kibiashara zaidi.
Bwana, sio tu wauza samaki, lakini pia hata mama ntilie, mama lishe wako hapa wakifanya shughuli zao kwenye soko hili. Sasa si vibaya nikasikia mambo yako vipi. Bwana, hii inaungua hii. Hii tuipulize au tunaifanyaje? Ehe. Lete kidogo nimsaidie hapa. Kwa hiyo hii inaifanyaje? Umeona bwana, kwa hiyo biashara zinaendelea. Bwana, hii inaikoroga hivi sio? Bwana, usiseme hiki kipindi ni mapishi. Hiki kipindi ni kibiashara zaidi, na hapa najaribu kumsaidia mama lishe ambaye nimemkuta kwenye soko hili la samaki hapa Msasani ili nipige naye story, isije ikawa inamwagika afu nipige naye story. Mamangu, kwema kwema.
Kwema.
Salama.
Salama.
Mimi naitwa John Lupokela. Tunaweza tukasimama kidogo. Mangu, basi njoo umsaidie wakati mimi naongea naye kidogo hapa kwamba uwepo wa soko hili na wenyewe wananufaika kwa namna gani. Maswali madogo sana. Moja tu. Mimi naitwa John Lupokela. Wewe unaitwa nani?
Jennifer.
Jennifer nani?
Jennifer Joseph.
Jennifer Joseph. Uwepo wa soko hili la samaki hapa Msasani kwenu nyinyi kama mamalishe linawasaidia kwa namna gani?
Linatusaidia kwenye kutimiza majukumu kidogo, linatusaidia. Kama hivyo mtu unaamka asubuhi kwako unakuja kidogo unafanya biashara, chochote unachokipata unaendeleza majukumu katika familia.
Na hali ya biashara yenyewe ikoje hasa kwa ninyi wakina mamalishe hapa?
Ndio hivyo hivyo tunapambana nayo, kuna kupata pia kuna kukosa. Kwa hivyo hivyo biashara tunaenda navyo hivyo hivyo.
Mwisho wa mwaka huu hapa vipi, kwamba na nyinyi mnapandisha vyakula kwa hapa au mmekaje, na vipi wateja?
Wateja wa hapa kwenye kupandisha bei ya vyakula sio siri, bado changamoto, maana upatikanaji wa mahitaji bado umekuwa uko chini sana. Kwa hiyo wengi wao hapa sio kweli kwenye kupandisha biashara ya chakula.
Kwa mfano hapa sahani shilingi ngapi? Sahani shilingi ngapi hapa?
2000.
Sahani ya nini hiyo?
Wali pia ugali pia bei ni hiyo hiyo 2000.
Bei ni moja. Sasa uwepo wa wavuvi hapa hivyo, nyinyi sio kwamba ndio inawasaidia biashara kuchangamka zaidi?
Kwa kila siku zinavyozidi kwenda biashara zinazidi kushuka. Maana ujue asilimia kubwa wavuvi ndo ambao kidogo wanafanya hiyo, wanatusupport ukiachana na wale wanaotoka juu. Sasa kama huku kwenye kazi za wavuvi zikishuka, biashara nazo lazima yes.
Safi sana. Sasa mimi natamani kufahamu, maana naona kama unaniogopa hivi. Changamoto kubwa kwenye upishi ni nini hasa kwenye biashara ya mamalishe?
Changamoto asilimia kubwa kwanza kwenye kitoweo. Vitoweo kupatikana napo ni shida kidogo kutokana na wavuvi wenyewe. Unajua kazi ya baharini ni kama kamari. Ukija napo kwenye swala la biashara napo kuna mwingine anaweza akachukua chakula asilipe hela kwa wakati.
Kibiashara zaidi.
Yes, bila shaka umesikia nini hasa kimezungumzwa na wafanyabiashara. Umesikia mvuvi, umesikia vile vile wale watu wa kati, lakini umesikia wanunuzi na hata mamalishe pia kuhusiana na biashara na soko hili namna ambavyo uhalisia ulivyo. Vile vile tumezungumza na mwenyekiti mapema kabisa, amezungumza mengi ambayo bila shaka utakuwa umefahamu. Kikubwa ambacho kilikuwa kimenileta ni kutaka kufahamu hali ya biashara samaki kwa soko hili la Msasani hapa, soko la samaki Msasani. Umefahamu ikoje, umefahamu biashara iko vipi, umefahamu bei zao zikoje na mambo mengineyo mengi sana. Nikushukuru kwa wakati wote ulikuwa nami John Lawrence Bokela. Hii ni Kibiashara Zaidi. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia EastAfricaRadio, endelea kufuatilia EATV.
Super Breakfast.
Biashara zaidi na Lobokela wakitazama biashara ya samaki na namna ambavyo watu wanaitafuta faida, changamoto zake, Lakini bado mambo yanaendelea kwenda. Nikukumbushe tu kwamba msimu ndo huu, Magift ya Mix Pesa wako kwa ajili ya kuibadilisha Disemba yako. Ulikuwa unajiuliza unamalizaje malizaje mwaka, ramani ya sikukuu unaichora vipi? Basi jibu ni jepesi sana. Cha kufanya leo sasa, sio leo. Unaweza kusema leo ukaanza jioni, wenzako wanafanya sasa. Fanya miamala mingi kadiri unavyoweza ya Mix kwa kupiga nyota 150 nyota 01 alama ya reli au kutumia Mixx Super App. Ukifanya hiyo miamala mingi unaingia kwenye nafasi ya kupata magift ya Mix Pesa. Sasa ukiambiwa kuhusu magift unaweza ukawa unadhani ni mambo ya biskuti na pipi. Sikiliza, hii ni hela. Mix wamejua umuhimu na ukubwa wa changamoto ya watu kuwa na vipato hasa katika msimu huu wa sikukuu. Ndio maana wameamua kukurudishia kwa kukupa zawadi, kwa kukupa magift ya Mix Pesa. Sasa zawadi ni kubwa sana. Kwenye kampeni hii unaweza kujishindia milioni 1 kila siku, unaweza kupata milioni 5 kwa wiki au jackpot kubwa ya shilingi milioni 50. Hujasikia eh? Kwa siku ni milioni 1, kwa wiki milioni 5 na kwa jackpot kubwa ya milioni 50. Unapataje? Ni rahisi. Unachotakiwa kufanya ni kufanya miamala kadiri utakavyokuwa ukiweza. Fanya miamala ya Mix. Yaani wewe fanya miamala ya Mix, tuma pesa, mambo yaende hivyo. Fanya hiyo miamala, tuma, pokea hivyo. Umenielewa? Kufanya miamala si unanielewa rafiki yangu? Sasa kwenye ile utaratibu wako wa kawaida wa kufanya miamala, ukifanya zaidi ndio unajiweka kwenye nafasi kubwa zaidi ya kuokota. Unaweza kuwa mshindi na ni rahisi sana kuwa mshindi. Kwa kufanya miamala tu kitu kitakushinda. Basi utajipatia milioni 1 kwa siku, milioni 5 kwa wiki au jackpot kubwa ya milioni 50. Nimekukumbusha tu. Unaweza ukatumia Mixx Super App au kwa kupiga nyota 150 nyota 01 alama ya reli. Mix ni zaidi ya pesa. Disemba, maamuzi yako mikononi mwako. Disemba ikupelekeshe au uamue uipelekeshe wewe. Yaani Disemba na sisi tulioko ndani yake wote utupelekeshe kwa kufanya miamala zaidi, ujiokotee hizo fedha. Hii ndio kibiashara zaidi na tumeishia hapo kwa leo.